Nami bwana, kitendo cha Dar es Salaam Africans hapo jana kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya AL MERREIKH katika mchezo wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kimekwenda kumziba mdomo mchambuzi Alex Ngereza, mchambuzi ambaye alidai kwamba Dar es Salaam Africans katika mchezo wa kwanza na mchezo wa pili haoni nafasi kubwa sana Dar es Salaam Africans kupata ushindi, na akaenda mbali zaidi akisema michuano hiyo Dar es Salaam Africans ataondoshwa na timu hiyo ya AL MERREIKH. Msikilize hapa mchambuzi huyo akidai.
Na wanaenda kukutana na AL MERREIKH ambayo wao kuingia hatua ya makundi kwao ni maisha yao ambao wameyazoea kila siku. Lakini kwa Young Africans wanaenda kutafuta historia kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya klabu bingwa. Manake tayari wao wenyewe wameshajiona kwamba ni underdog mbele ya AL MERREIKH. Na of course ndio ukweli kwamba AL MERREIKH ni timu kubwa kuliko Young Africans. Wala sitashangaa Yanga akienda kutolewa na AL MERREIKH kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na kama wanatolewa, maana yake pia msimu huu Young Africans watakuwa wanarudi nyumbani, kwa sababu ile system ya kwamba kutoka kwenye klabu bingwa unaenda kwenye kombe la shirikisho mwaka huu haipo.
Sasa baada ya Dar es Salaam Africans hapo jana kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya AL MERREIKH, hii leo aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo ambaye kwa sasa amefungiwa na simu ngeni Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa yupo nchini Uholanzi akiendelea kufanya tour yake katika bara hilo la Ulaya. Yeye ameenda mbali kidogo akimjibu mchambuzi huyo Alex Ngereza ambaye alidai kwamba Dar es Salaam Africans wataondoshwa katika michuano hiyo, lakini pia watafungwa michezo yote miwili dhidi ya AL MERREIKH. Sasa Haji Manara amemjibu hivi: hivi huyu ni nani ndugu zangu? Mimi mgeni huku Afrika, sina ninalolijua kabisa. Isiwe mwenzetu anajiona ni Mungu ambaye anajua ya kesho na yanayokuja. Manara akaendelea kusema hivi, nchi yangu imejaa kila aina ya vibweka ise, halafu anavyoongea sasa, halafu anavyoongea sasa. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho ambacho amekijibu aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo Haji Sunday Manara kwenda kwa mchambuzi Alex Ngereza ambaye amedai kwamba Dar es Salaam Africans watafungwa katika michezo yote miwili dhidi ya AL MERREIKH katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na wataondoshwa katika michuano hiyo, kwani haoni nafasi kubwa sana Dar es Salaam Africans kutokana na kile ambacho alikidai kwamba AL MERREIKH ni timu kubwa, lakini pia AL MERREIKH ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa katika michuano hiyo tofauti na Dar es Salaam Africans. Dondosha comment chini ya video hii kutokana na hicho ambacho amekijibu alikuwa afisa habari wa Yanga ambaye sasa amefungiwa Haji Sunday Manara kwenda kwa mchambuzi Alex Ngereza, mchambuzi wa kituo cha TV. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.